Wapo pia wanafunzi ambao huenda kwao ikawa historia hii leo wakati unatimiza miaka 62, walau kuzungumza na wewe na kukueleza kile ambacho huenda wanatamani.
Ndiyo, ndiyo,
Emmanuel yuko hapa na ni moja kati ya ambao umemtaja, huenda naye akatamani kuzungumza na wewe.
ndiyo, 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 ndiyo.
Emmanuel, Mheshimiwa Rais anakusikiliza, zungumza naye.
Sawa sawa.
Sijui nisemeje. Kwanza heshima yako.
Nashukuru Emmanuel, nashukuru. Jambo, niambiwa wewe ni mchumi.
Mchumi Emmanuel, Rais anataka kukusikia. Najua umejawa na furaha, lakini zungumza na Mheshimiwa Rais, huenda unalo unatamani kumwambia katika tasnia yako hii ya uchumi, Emmanuel.
Emmanuel,
Kama
ongea mwanangu, ongea.
inawezekana na naomba siku nije Ikulu tuongee vizuri mimi na wewe.
Mheshimiwa Rais,
Ndiyo, ndiyo.
Emmanuel ombi lake lilikuwa ni kuomba siku panapo majaliwa aweze kukutana nawe, ikiwezekana iwe Ikulu. Ndilo ombi lake Emmanuel.
Mwambie Emmanuel nikiwa Dar es Salaam nitakuja kutembelea shule ya Benjamin William Mkapa.
Piga kelele! Leo tuko na waziri, kesho tuko na mama.
Mwambie namshukuru sana, namshukuru sana. Amalize shule msomi mzuri.
Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa muda wako. Tunaomba tukuache uendelee na majukumu, lakini naamini shangwe iliyoibuka hapa ni kiu ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa ambao wanatamani siku moja, kama ambavyo ahadi yako umeinena kwamba utakutana nao. Tuseme asante na tukutakie majukumu mema na heri ya kuzaliwa kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nawashukuru sana. Nawashukuru.
Mama Yuko Kazini.